Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Maandiko yanatupa habari kwa habari ya wanawake wawili na kwa habari ya familia moja. Nataka niitambulishe kwenye masikio yako familia ya mtu anaitwa Elikana. Mungu alimbariki mtu mmoja anaitwa Elikana. Elikana alikuwa mtu maarufu katika Rama, katika Efraimu, yani ukoo wa Israeli. Na kwa sababu alikuwa mtu maarufu, Mungu alipanda kitu ndani ya Elikana. Na kwa sababu ya umaarufu wake Elikana, Mungu akamzalia utajiri. Elikana alikuwa ni tajiri kwa sababu alikuwa anatengeneza sufi. Manake huyu alikuwa anatengeneza vitu ambavyo vinatengeneza nguo au vinatengeneza magodoro. Kwa mantiki nyingine alikuwa na viwanda. Huyu Elikana ambaye tunamzungumzia leo. Na kwa kipato na kwa umaarufu wake ndio maana Biblia inamtambua mtu anaitwa Elikana. Huyu Elikana kwa sababu Mungu alimpa upendeleo, na kwa sababu katika taratibu zile za kinyuma watu wa Israeli na wana wa Israeli walikuwa bado wapo kwenye polyganism, yani mfumo wa kuoa wake wengi. Walikuwa bado hawajakwenda kucomply na kile Kristo ambacho amesema. Elikana alikuwa na wake wawili, lakini Biblia iko wazi. Mungu anasema kwamba Elikana alikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Ana na mwanamke mwingine anaitwa Penina. Huyu Penina ni mwanamke ambaye Mungu alimpa uzao, akambariki, akampa tumbo. Ujue mtu wa Mungu, zipo baraka kama ulikuwa hujui. Mwingine anakuambia nimebarikiwa tumbo, sio kwamba amebarikiwa amekula ameshiba sana, hapana. Kubarikiwa tumbo manake amepewa uzao. Uzao aliopewa Penina, alipewa watoto zaidi ya watano, akafikisha watoto 10. Lakini huyu Hana anaishi katika nyumba ya huyu Elikana, lakini huyu Hana hana mtoto hata mmoja. Hapa ndipo tunapoanza kuona utofauti kati ya Hana pamoja na huyu Penina. Wote wapo chini ya dari moja, lakini tunajifunza kwamba huyu Hana hana mtoto hata mmoja, lakini huyu Penina ana watoto 10. Mungu alimzawadia Penina watoto 10 kwa mantiki kwamba wale watoto 10 pia wawe faraja kwa Hana. Lakini Penina hakufanya hivyo kwa sababu Penina alikuwa na wivu, na kwa sababu Penina aliona Hana akipendwa sana na Elikana, kwa hiyo Penina akaanza kumfanyia dhihaka mtu anaitwa Hana. Kwa hiyo Hana akawa anadhihakiwa. Wakati Hana anataka kwenda kuchota maji au amwagize mtoto, anatokea Penina anamwambia, wewe kwa nini unamtuma mwanangu? Kwa nini ukuzaa? Inaweza kuta hujanielewa, lakini utanielewa. Huyu Hana akawa anaanza kupitia katika zile shurubu kwa mara ya kwanza. Ikawa kila siku Penina anamfanyia hivyo Hana kwa muda mrefu sana. Lakini Hana akaanza kutengeneza huzuni ndani ya moyo wake. Hana akapata na uchungu ndani ya moyo wake. Huzuni ilikuwa ndani ya Hana na uchungu ulikuwa ndani ya Hana. Mwisho wa siku Hana akaona kwamba ni zaidi ya dhihaka. Lakini Elikana alikuwa ni mtu wa Mungu. Maandiko yanasema siku moja Elikana alikuwa anaenda huko Shilo. Huko Shilo ilikuwa ni sehemu kama hapa Lepoimu. Yaani walikuwa ni sehemu ambayo wanatumia wana wa Israeli kwenda kuabudu na kumwomba Mungu wao, ambapo sanduku la agano lilikuwa limekaa kule Shilo. Maandiko yanasema huyu Elikana alikuwa ana tabia ya kwenda kule kwa mwaka angalau mara mbili. Manake alikuwa zile siku za sikukuu muhimu ambayo yeye alikuwa anazitambua kwa kanuni za mila na desturi ya Kiisraeli, huyu Elikana alikuwa anaenda. Maandiko yanasema alipokuwa anaenda alikuwa anaenda na wake zake, lakini kwenye sadaka alizokuwa anatoa alikuwa anampa Hana mafungu mawili ya sadaka, yani mara mbili ya kile Penina alichokuwa anakitoa. Lakini pamoja na kufanya hivyo, Hana alikuwa anaendelea na huzuni na alikuwa anamlalamikia mume wake Elikana na kumwambia kwamba inakuaje mimi na mimi sina mume. Lakini maandiko yanasema wakati Hana akiwa analalamika, huyu Elikana akamwambia, je, mimi si bora kuliko wale watoto 10? Ndipo hapo utakuja kujua kwenye maandiko kwamba kuna watoto 10 walizaliwa na Penina. Kwa maana wale watoto 10 kwa huyu mwanaume aliwaona si kitu kuliko huyu Hana ambaye yuko naye. Kwa hiyo manake kuna kitu ndani ya Hana tofauti na yule Penina. Manake Hana ana kitu cha upekee tofauti na Penina. Ninataka nikupeleke kwenye sehemu moja ukajifunze namna moja ya utukufu ambayo ni ya akili na ni ajabu sana, ambayo inatakiwa ikusaidie kukuvusha. Sasa nisikilize vizuri. Nimeongelea kwa habari ya Penina na nimeongelea kwa habari ya Hana. Maandiko yanasema huyu Hana baada ya kuona kwamba sasa analia, ana huzuni sana, akasema hapana, inabidi mimi nianze kumtegemea Mungu. Maandiko yanasema Hana akawa anaenda Shilo mara kwa mara. Na wakati alikuwa akienda Shilo, Ana alikuwa anakutana na kuhani. Yule kuhani alikuwa anaitwa Eli. Kwa tafasiri ya kipindi kile yule kuhani aliitwa Eli, lakini kwa tafasiri nyingine Eli alikuwa ni nabii wakati wa kile kipindi cha Ana. Kwa hiyo wakati alipokuwa anaenda kule, Hana alikutana na Eli. Alipokuwa amekutana na Eli, alikuwa akiomba sana sana kiasi cha kusema kwamba Ana alikuwa anaomba huku hadi anazimia. Mtu anaomba mpaka anazimia, anaomba mpaka anaanguka chini. Ikabidi Eli alipokuwa anamwangalia yule mwanamke jinsi anavyoomba, akatoka siku moja akaenda akamwambia, wewe unaomba kitu gani Ana? Yule mwanamke akamwambia, Bwana, mimi namuomba Mungu anipe mtoto kwa sababu mimi sina mtoto. Kwa sababu mimi sina mtoto. Lakini namuomba Mungu anipe mtoto. Yule Eli wakati anamwona Ana akiomba, alijua kwamba Hana amelewa. Unanielewa hapo mtu wa Mungu? Eli wakati anamwona Ana anaomba, alijua kwamba Hana amelewa. Maandiko yako wazi yanasema hivyo. Lakini kiuhalisia Hana hakuwa amelewa, ila Ana alikuwa katika uwepo na nguvu za Mungu. Kwa hiyo pale unapoombewa na mtumishi au unapojaa uwepo wa Mungu katika maisha yako, ukiona unaanguka sio umelewa. Halo? Ukimwona mtu amejaa nguvu za Mungu, ameombewa au anaomba mwenyewe anaanguka, sio kwamba amelewa. Ni nguvu za Mungu zinatafuta nafasi ndani ya huyo mtu ziende zikakae. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati akiwa anaomba, Eli alikuwa anamobserve Ana. Tusome hilo andiko, tusogee mbele pale.
Ila mwenzake humchokoza sana
Ila mwenzake Penina anamchokoza Ana,
na kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
anamsikitisha kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka.
Mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka kumpeleka madhabahuni,
Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana,
mpaka yule mwanamke Hana alipokuwa sasa kwenda nyumbani kwa Bwana,
ndivyo yule alivyomchokoza.
ndipo Penina akaanza kumchokoza tena.
Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Akawa analia na akafunga, maana kutokula chakula alikuwa anafunga.
Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini?
Elikana akamwambia, unalilia nini mke wangu?
Kwani huli chakula?
Kwa nini huli chakula?
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Kweli mimi si bora kwako kuliko wale watoto 10?
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo.
Ndipo Hana akainuka. Ndiyo.
Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake kwenye mwimo wa hekalu la Bwana.
Ndiyo.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu moyoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
Ndiyo, Bwana wa majeshi, ukiwa wewe utaliangalia teso na kunikumbuka mimi Hana,
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mtoto mume mjakazi wako,
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake,
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yangu,
wala wembe hautamfikiria kichwani mwake.
wala wembe.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Akamwangalia kinywani chake,
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe.
akinena moyoni mwake, ehe, ehe.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Unaona shughuli hiyo? Unaona shughuli? Ehe, endelea, sogea mbele kidogo.
Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini?
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Achilia mbali divai yako.
Achilia mbali divai yako.
Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho yenye huzuni.
Hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho yenye huzuni.
Mimi sikunywa divai wala kileo,
Mimi sikunywa divai wala hata kileo,
ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
ila nimeimimina roho yangu kwa Bwana.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu,
Usimzanie mjakazi wako kuwa afai.
kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Ehe. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa, maandiko yanasema huyu Hana wakati alipokuwa anaishi, yule Penina alikuwa akimchokoza. Sema kumchokoza. Wapo watu ambao wanapenda kuwachokoza watu pasipo kujua yule mtu anapitia nini. Sema amina. Na pamoja alipokuwa anamchokoza huyu Hana, Hana hakuwahi Biblia haisemi kwamba Hana alimtukana. Nataka nikufundishe namna ya kutafuta utukufu wa Mungu. Hana kumtukana wala Hana kugombana naye. Ila alihuzunika moyoni mwake.
Kwamba alikuwa anaumia ndani ya moyo wake kwa sababu bado katika maisha yake anaona anapata teso kwa sababu kuna mtu anamcheka, kwa sababu kuna mtu anajaribu kumuumiza, kwa sababu kuna mtu anajaribu kumrudisha Ana. Na hapo ndipo tunapopata mifumo miwili katika maisha yetu tunayoishi. Huyo Penina unayemwona hapo ni mfumo. Ni watu ambao katika ulimwengu wa roho kazi yao ni kuwarudisha watu nyuma. Anakuona huna kitu lakini bado anataka apande juu ya kichwa chako. Ni watu ambao katika ulimwengu wa roho hawakuishi kukuchokoza. Anaona kwamba mama fulani anafungua biashara, yeye anasema hapana, ngoja niende kwa mganga. Huyo ni Penina. Unaona kwamba huyu mtu ana shida ya mafanikio, mtoto wake inabidi aende shule, lakini yeye anaenda kumpigia ramli yule mtoto ili asiende shule. Huyo ni Penina. Maana ya uchokozi ni zaidi ya uchawi, kwa sababu mtu anapokuchokoza ni anakuloga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale tunapoambiwa kwamba Hana alikuwa anachokozwa, si tu yale ambayo unayoyasema ya mdomo. Achana na maneno ya mdomo, kwa sababu hata kwenye kinywa cha mtu panatoka maudomo. Maandiko yanasema hichi kinywa ulichokuwa nacho kinaweza kikalaani, kinaweza kikabariki. Kwa hiyo huu mdomo unaweza ukawa uganga wakati mwingine. Na usipoangalia watu wa design hii watakusema vitu vibaya. Lakini ukiangalia mfumo ambao tunafundishwa hapa kibibilia ni mfumo ambao unapitia mateso. Na mateso ya Ana alipitia kwa takriban miaka 7. Ana alikuwa hana mtoto. Kwa miaka 7 alipitia kwenye hilo teso Ana. Alipigwa Ana, aliumizwa kwenye moyo Ana, akatengeneza roho ya uchungu na roho ya huzuni ndani ya maisha yake. Maandiko yanasema Ana alikuwa analia sana kwa sababu ya lile teso ambalo alikuwa amelibeba. Kuna watu wanabeba yale mateso ambayo wanapita nayo kila siku. Kuna watu wanakuwa tuko nao, lakini ndani ukimwona kwa nje anafurahi, lakini ndani yake kuna teso ambalo lipo. Na lile teso ambalo lipo halijatokana na yeye, wakati mwingine limesababishwa na mtu ambaye amechukua mfumo wa Penina. Alikuwa kwenye mahusiano lakini akatokea mtu akamkata line. Alikuwa kwenye mahusiano akatokea mtu akamfilisi. Alikuwa kwenye ndoto ya kupata kazi akatokea mtu akapiga kona akachukua kazi yeye. Alikuwa kwenye ndoto ya kufanikiwa ya kufungua huduma, anatokea mtu mwingine anamkatisha hapo. Mwanangu nataka nikushauri, dadangu nataka nikushauri, kakangu nataka nikushauri, usipambane nao, mwachie Bwana apambane nao. Kwa sababu Ana alipoona yale mambo yakiwa vile, Ana akaamua kwanza kuachilia. Akasema mimi haiwezekani, kwa sababu nikienda kusema kwa Elikana ambaye ni mume wangu hawezi kunielewa. Kuna wakati unaenda ukasema maneno yako kwa watu, watu hawezi wakakuelewa, watakuona tu unalia, wakati shida unayo wewe mwenyewe. Wakati mwingine unamwambia mtu kitu akusaidie, lakini yule mtu hana msaada wako. Maandiko yanasema kwamba Ana alikuwa anakataa kula, sio alikataa, Ana alikuwa anafunga. Na alipokuwa anafunga alikuwa anautafuta utukufu wa Mungu ndani ya maisha yake. Lakini alipokuwa anaenda hekaluni, alikuwa akienda na teso akimwambia Bwana, pamoja na kwamba natafuta utukufu mbele yako, huyu mtoto nitakayemzaa, utakayenipa, mimi nitamtoa sadaka kwenye madhabahu yako. Sema amina kama unanielewa. Ana baada ya kusema maneno yale, na alipofika kwa Eli akiwa anaomba, Eli wakati alimuona ni kama mtu ambaye amekunywa mvinyo. Kuna wakati mwingine tupo kwenye maombi, kuna watu wanakushangaa. Usiwalaumu, waache tu wakushangaa. Wewe omba, ikiwezekana garagara, ikiwezekana fanya vile moyo wako unavyokusudia. Upo na baba yako, sema naye, deka nyumbani kwa Mungu. Eli alipofika kwa Ana akamwambia, wewe mbona kama umekunywa mvinyo, kuna shida gani kwako? Ndipo Ana akatoa kusudi lake, akamwambia Bwana, mimi nataka mtoto, Mungu alikumbuke teso langu. Eli akamwambia, aha, kumbe maombi yote yalikuwa ni hayo. Kwa hiyo unataka tu mtoto tu. Kwa sababu Eli ni kuhani, alipokuwa anasimama Eli alikuwa anamwakilisha Mungu. Kwa hiyo Eli kwa kinywa chake akamwambia hivi, kumbuka Eli huyu ni nabii, na amesema na huyo mtoto nataka aje kutumika hapa kwa Mungu. Ndio. Wapi? Hapo hapo Shilo. Wapi? Hapo hapo nilipo. Eli akasema, ah, sijaona hii kitu. Akamwambia Ana, Mungu ayakumbuke teso lako na maombi yako. Maandiko yanasema Ana aliporudi nyumbani katika ule mwaka wa 7 anaenda mwaka wa 8, Ana akajarikiwa kupata ujauzito. Ana akatunga mimba, na baada ya kupata huo ujauzito akamzaa mtoto wa kiume, ambaye yule mtoto wa kiume akamuita Samueli. Neno Samueli Maanake ni kwamba nimemtoa kutoka kwa Bwana.
Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.